Vizuri. Kaniki ITV unapata picha? Maana wewe ndo unatumia kamera za zamani, sijasema za live. Mafuta vipi jamani hapa? Sijui nikaonekana kama vile kitumbua. Niko sawa eh? Wewe Mapara sikuamini. Mtu kutoka Songea. Bismillah. Pesa juu zile inatokana na waka waka sana ile. Zai niko sawa hapo? Niko kidogo eh? Basi wewe ni mwadilifu. Wewe ni mwadilifu. Jamani, assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Ahmed Ali. Ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Nimelazimika kujitambulisha kwa sababu naona kuna watu wengi wapya hapa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo baadaye wasije kusumbuka kuniuliza unaitwa nani kaka. Kwa hiyo ni bora tu tukajitambulisha mapema. Lakini mbele yenu upande wangu wa kushoto tunaye Bwana Jimmy Masaoe. Yeye ni meneja uendeshaji kutoka kampuni ya Betway ambao ni wadhamini wetu wakuu wa Simba Sports Club, lakini ni wadhamini katika tamasha letu la Simba Day. Kulia kwangu tunaye Bwana Ferdinand Kabyemela, yeye ni mkurugenzi wa masoko na mauzo kutoka shirika la Posta Tanzania, na yeye vile vile ni mbia wetu katika tamasha la Simba Day. Na upande wangu wa mwisho kabisa kule ni dada Catherine Chami, yeye kwa ajili ya kuelezea mambo machache kuhusiana na klabu yetu ya Simba Sports Club, hususan kuelekea katika tamasha letu kubwa, tamasha la Simba Day. Nyote mnakumbuka kwamba wiki mbili zilizopita tulitangaza tarehe rasmi ya tamasha letu la Simba Day ambayo ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Simba Sports Club tunao furaha kubwa sana kuitangaza tarehe hiyo na kuwaambia wanasimba kwamba siku yetu ni tarehe 10 ya mwezi wa 9. Tamasha la Simba Day ndio tamasha kubwa zaidi barani Afrika kwenye vilabu vya mpira wa miguu. Ndio tamasha kongwe zaidi kwenye vilabu vya mpira wa miguu. Ndio tamasha bora zaidi na ndio tamasha mama ambalo limezaa matamasha yote ya mpira wa miguu unaoyaona barani Afrika. Sisi kwetu Simba Day imevuka kutoka kuwa tamasha la siku moja la kufurahia na sasa imekuwa ni utamaduni na imekuwa ni maisha ya Simba Day. Imekuwa na wakati mgumu sana mwaka huu kupata tarehe ya Simba Day. Nyote mnafahamu ya kwamba Simba Day mara nyingi huwa inafanyika wiki ya kwanza ya mwezi wa 8, na hasa hasa siku yake maalum ambayo tamasha hili lilizaliwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8. Lakini kutokana na mbanano wa ratiba hasa ya michuano ya CHAN ikapelekea tamasha hili sasa kusogea hadi kufika mwezi wa 9. Nayo mwezi wa 9 haikuwa rahisi kupata tarehe husika kutokana vile vile na mbanano wa ratiba. Kwa mujibu wa ratiba, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 ni kalenda ya FIFA. Kwa hiyo vile vile bado ilikuwa ngumu kuifanya wiki ya kwanza ya mwezi wa 9. Baada hapo weekend iliyofuata, kwa mujibu wa ratiba ya TFF na bodi ya ligi ya kwanza ambayo walitoka, ilionyesha kwamba ngao ya jamii ama ngao ya jamii kumradhi, itakuwa ni tarehe 11 mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 9. Hivyo basi kwa ratiba hiyo hakukuwa na namna nyingine yoyote zaidi ya kuiweka Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9. Tunafahamu ni katikati ya wiki, lakini hakukuwa na namna, ilikuwa lazima tuifanye Simba Day.
Kudhihirisha ni namna gani ni ngumu kupata tarehe ya kuandaa Simba Day ama tamasha lolote kwa kipindi hiki. Matamasha mengi yameshindwa kufanyika, sio tu Tanzania, Afrika kwa ujumla. Timu nyingi ambazo wanakuwa na matamasha yao, wengi wameshindwa kufanya kwa sababu ya ufinyu wa ratiba. Lakini kwa Simba tukasema haiwezekani, lazima tamasha hili lifanyike kwa sababu ni utamaduni wetu, na utamaduni wetu hatuwezi kuuacha kwa namna yoyote ile, lazima tupambane. Simba Day ndiyo tamasha kongwe zaidi, limeanza miaka mingi kweli kweli. Simba Day lilianza tangu enzi za mawe, kwa maana Stone Age. Simba Day ilikuwepo. Simba Day ikapitia vile vile kipindi cha zama za chuma, kwa maana ya Iron Age. Simba Day ilikuwepo. Simba Day imeendelea kuishi, imeendelea kukua hadi kupita kwenye zama za mapinduzi ya viwanda, kwa maana Industrial Revolution. Simba Day ilikuwepo na ikaendelea kufanya vizuri. Simba Day imepita vile vile kwenye mapinduzi makubwa hadi kwenye zama za sayansi na teknolojia. Simba Day imeendelea kuishi, imeendelea kuwepo na imeendelea kuwa bora siku hadi siku. Simba Day imepita vile vile kwenye zama za information era, zama za taarifa. Simba Day imepita katika nyakati hizo na imeendelea kukua na ukubwa wake. Na sasa Simba Day imefika kwenye zama za AI technology. Simba Day imeendelea kuwepo. Hili ni tamasha lenye thamani kubwa kwetu sisi wana Simba, na hivyo hatuwezi kwa namna yeyote ile kuacha kulifanya tamasha hili. Na leo tuko hapa kuwatangazia wana Simba ya kwamba vyovyote utakavyokuwa umebananika, vyovyote utakavyokuwa umetingwa, vyovyote utakavyokuwa una shughuli ngumu kweli kweli, lakini fanya shughuli zako, maliza. Tarehe 10 tunakuhitaji Benjamin Mkapa kuja kwenye Simba Day. Hii ndio ile siku ambayo haina excuse kwa mwana Simba. Hii ndio ile Simba ambayo mwana Simba hautakiwi kuwa na vipengele vyovyote, sijui na kazi, sijui na nini. Acha kila kitu, njoo kwenye Simba Day. Tarehe 10 ya mwezi wa 9, darasa la 7 wanafanya mtihani wa taifa. Darasa la 7 ukimaliza mtihani njoo Benjamin Mkapa. Ndugu zangu waandishi wa wiki ya Simba, ambapo tutakuwa na matukio, tutakuwa na hotuba na tutakuwa na burudani mbalimbali. Kuelekea siku zinakoelekea huko, tutakuwa tukitaja wasanii ambao tutaambatana nao kuelekea Mafinga, na tutakuwa na wasanii ambao watakwenda kuburudisha siku hiyo hapo Mafinga. Lakini vile vile tunaangalia uwezekano mkubwa, kwa sababu tunakwenda Iringa. Wanasimba wote ambao tutakwenda Iringa, tunaangalia uwezekano mkubwa na tumeshaanza kuratibu swala hilo kabla ya kufika Mafinga. Tupite Iringa mjini, twende tukafanye dua maalum kwenye kaburi la mmoja wa viongozi wetu ambao wamewahi kuhudumu Simba Sports Club kwa miaka na mikaka na kwa mafanikio makubwa. Hapa namzungumzia Zakaria Hans Poppe. Tutapita pale, tutafanya dua maalum. Wenzetu wa Iringa tayari tumeshawaagiza, wameanza hayo maandalizi, tukafanye hiyo dua kumtakia kheri huko aliko, na baada hapo safari ya kuelekea Mafinga itaanza. Baada ya shughuli yetu tarehe 31 tutarejea Dar es Salaam. Tarehe 1 itakuwa ni siku ya mapumziko, watu kuondoa uchovu uchovu kidogo, maana shughuli itakuwa ni ndefu na shughuli ni mbivu kweli kweli kule Mafinga. Tarehe 1 tutapumzika. Tarehe 2 ya mwezi wa 9 ni siku ya kitaifa ya Simba kujitolea damu katika hospitali zetu mbalimbali. Na nichukue rai hii kuwaagiza wanasimba, tuna haki sisi ya kujali maisha ya kila Mtanzania na tuna haki ya kuokoa maisha ya kila Mtanzania. Hivyo kila mwana Simba tarehe 2 ya mwezi wa 9 anawajibika kwenda kutoa damu kwenye kituo cha afya kilicho karibu naye kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu. Hapa Dar es Salaam tutakuwa na vituo kadhaa vya kutoa damu, lakini nitoe rai kwenye matawi yetu, Kwenye makundi yetu ya WhatsApp, kwenye mikoa yetu, tujikusanye kwa pamoja tarehe 2 ya mwezi wa 9. Kila mwana Simba, kila tawi, watu waende wakajitolee damu. Sisi ndio wenye hii nchi ya Tanzania, tunawajibika kuokoa maisha ya kila Mtanzania na tunawajibika vile vile kuichangia mpango wa taifa wa damu salama tarehe 2 ya mwezi wa 9. Na mimi nitatoa vile vile na damu yangu ni safi. Tarehe 3 ya mwezi wa 9. Chiko, hamna tamaji? Ah, vizuri. Tarehe 3 ya mwezi wa 9 tutakuwa na draw ya Bonanza. Mwaka jana nakumbuka tulikuwa na Bonanza ambalo lilishirikisha matawi ya Dar es Salaam ambayo ili